Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Langu jina naitwa Ngoji, na huko unakoona au unakotazama barabara hiyo unakuwa unaelekea Sumbawanga mjini. Ni ambapo tupo sasa hivi ni Lwasho, lakini kutoka Lwasho mpaka kufika Sumbawanga mjini takribani ni mwendo kama wa saa moja hivi au masaa mawili unakuwa umeshafika. Na Asili Yetu TV tuko hapa Lwasho kwa ajili ya happy birthday ya mdau wetu ambaye tuko naye kwenye grupu moja la WhatsApp, lakini pia ni mwanafamilia wetu ambaye amekuwa pamoja nasi na tukio lake bwana linakwenda kufanyika hapa. Tayari nitakuonyesha ndani hali iko namna gani, lakini pia tukiangazia huku tukitazama huku barabara hiyo tunakuwa tunaelekea Tunduma. Tutakuwa tunaelekea Tunduma ambapo ukivuka tu daraja la Marekani ambalo inasemekana au inavyoonyesha kibao kinavyoeleza kwamba barabara hii ni kwa udhamini wa watu wa Marekani ndio waliohusika kwa ajili ya ujenzi hapo. Ndio maana pale darajani kuna kibao chao pale wameweka kama nembo au icon ya kutambulisha hali halisi. Kwa hiyo wenyeji wa eneo hili wamejichukulia umaarufu kwa kuliita daraja la Marekani. Endelea kuungana na Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini umzima wa afya. Sasa wacha tuangazie mambo mengine ambayo yapo siku ya leo kwa inakuwa inasikika kupitia Asili Yetu TV. Na Asili Yetu TV tumeshawasili tayari kufika katika viunga hivi hapa ambapo tukio zima litafanyika hapa hapa. Ni mwanadada huyo ambaye amekubali yeye kama Asili Yetu TV kutoka Njombe, Nyanda za Juu Kusini, kuhakikisha kwamba tunasafiri kutoka Njombe ni kilomita za kutosha mpaka tunapofika Sumbawanga kwa ajili ya kumshika mkono. Na ikumbuke kwamba Asili Yetu TV tumefika toka jana kwa ajili ya maandalizi, lakini safari ilikuwa ni nzito sana mpaka tunapofika hapa. Hatimaye muda huu hapa tarehe 24 ndo mambo yanaanza huko ndani. Sasa nataka nikupeleke ndani uweze kujua maandalizi yaliyoko ndani na harakati huko ndani ziko namna gani. Endelea kuwa na Asili Yetu TV. Natumaini unaniamini na utashuhudia mambo mengi ambayo yapo. Kama tunavyoona nyuma ya ukumbi, nyuma yangu hapa tunaona shamla shamla tayari zimeanza, ukumbi umepambwa vilivyo. Kwa hiyo tuna imani kila kitu kinakaa sawa. Sasa endelea kuwa karibu na Asili Yetu TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ambao wanakuwa waweze kupata taarifa hizi. Asili Yetu TV, wajibu wetu ni kuwashika mikono wadau wetu ambao wanaungana nasi kama Asili Yetu TV, hata kama uko kwenye group letu la WhatsApp, lakini wewe ni mwanafamilia ambaye kila tukiposti kazi unazifuatilia, basi Asili Yetu TV tuite kwenye event yako, tunakuja. Endelea kuwa nasi Asili Yetu TV. Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Ni kilomita za kutosha kutoka Njombe na sasa hivi tuko Sumbawanga, lakini tumekuja kwa ajili ya pati ya mdau wetu ambaye amekuwa pamoja nasi, nasi tukasema ngoja tuwe pamoja naye, na tuko Sumbawanga Lwashu ambapo tumemfuata Daeliza kwa ajili ya happy birthday yake. Kwanza sisi tunampongeza. Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Jeliko.
Elizabeth Jeliko.
Jeliko. Ndio.
Bwana, unajisikiaje siku yako kwanza siku ya leo, kwa sababu leo unazaliwa mtoto mpya, mtoto mzuri, inakuwaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa unaweza ukatuibia siri kwamba umefunga miaka mingapi?
25.
25.
Ndio.
Leo sikukuu yako umeiandaje? Tutarajie kuna vitu gani ambavyo umeviandaa, watu nini?
Watu, mziki wa kutosha, vyakula vya kutosha.
Mziki wa kutosha, vyakula vya kutosha. Unaweza ukatudokeza ni vyakula gani ambavyo leo umeviandaa?
Pilau, kuku, mbuzi.
Na mziki utasimamiwa na nani?
Yupo DJ.
Yuko DJ.
Okay. Ulifikiria nini kuandaa event kama hii?
Nilifikiria tu ngoja nijiburudishe tu.
Hatukusikii vizuri.
Nilijifikiria tu kwamba ngoja nijiwekee sherehe nijiburudishe.
Okay.
Kuongeza mwaka.
Na umepata kampani gani kutoka kwa marafiki zako na watu wengine?
Kampani nimepata nyingi tu.
Yeah?
Kampani nimepata nyingi tu sasa.
Nyingi za kutosha. Na hii ni event yako ya ngapi kuiandaa wewe kama wewe?
Ya kwanza.
Kwa nini sasa tuliguswa sana kuandaa event? Yaani kitu ambacho kilikupelekea ukasema hapana, mimi lazima niandae party niweze kufurahi na marafiki zangu.
Niliamua tu kwamba ngoja nifurahie maana sijaiweka.
Okay. Nikikupa nafasi ya kuwapongeza watu watano muhimu, unaweza ukatupongezea hawa watu?
Ndio.
Wa kwanza,
Margaret,
wa pili,
Deborah, Queen, Angel, Mary.
wa tatu, wa nne, wa tano. Shemeji hatujamsikia. Eh?
Sina.
Kwa hiyo Elizabeth, unataka kutuambia uko single? Kwa hiyo jimbo liko wazi. Eh? Haya. Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumemsikia maelezo yake, japo hujiamini sana, je, ni siku yako lakini hujiamini, lakini wacha tuishi hivyo. Una lipi sasa la kuambia mashabiki ambao wanakutazama kupitia Asili Yetu TV? Ujumbe ambao unataka kuambia wadau wako wote.
Wadau wangu tunawashukuru kwa kunanilia, kwa kunisapoti.
Basi mimi nikutakie kila laheri na sherehe njema, eh?
Nashukuru.
Na mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, na huyu unayemwona mbele ya kamera hapo sasa hivi ni mpambe au mjumbe. Kwanza habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Siku ya leo kwanza, mjumbe lazima ujipange kwamba siku ya leo inakuwaje kwaje.
Yaani siku ya leo iko poa sana. Kwanza nina furaha. Nimefurahi sana kwa mdogo wangu Eliza kutimiza miaka 25.
Miaka 25.
Ndiyo. Nawakaribisha.
Leo tutarajie nini kwanza kwenye party yenyewe, kwa sababu Eliza amepoa sasa tusikie dada mtu kwanza inakuwaje?
Party haiwezi kupoa. Kwa kuwa dada nipo. Mambo ni yechu yechu.
Umejipanga leo?
Nimejipanga balaa.
Kwanza sherehe mlianza toka lini?
Tumeianza toka juzi.
Toka juzi.
Ndio.
Okay. Na leo tutarajie tunakula nini na nini?
Leo karibuni, vyakula vipo vya kutosha. Kuna ndizi nyama, kuna viazi nyama ya kuku, kuna wali nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, kuna vinywaji pia kama wine.
Hombolo wine.
Pana bia wale wanaotumia bia. Pana soda, pana maji pia.
Okay. Umewahi kutumia Hombolo wine?
Ndio.
Wapi uliwahi kutumia Hombolo wine?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo umejisikiaje sasa leo Hombolo wine unaikuta iko Sumbawanga?
Nimejisikia raha sana.
Na imesafiri hiyo.
Kwanza nampongeza aliyoleta. Nimefurahi, yani nimefurahi nilivyoiona tu wamenikumbusha mbali Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Haya bwana. Mimi nikutakie sherehe njema. Tuna imani kila sasa hivi mko kwenye maandalizi, kila kitu kitakaa sawa.
Asante, asante.
Matukio mbalimbali kutoka huku Sumbawanga, na huyu ndio DJ ambaye atasimamia shughuli ya leo. Bwana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Faida ya mtazamaji na msikilizaji, unaitwa nani?
Naitwa Mbenja Music Entertainment, natoka pale Chunya.
Chunya wanasemaje?
Bwana, Chunya wako safi.
Chunya wanasemaje? Safari yako ya kutoka Chunya mpaka Sumbawanga imekuwaje?
Kwa kweli safari bwana ilikuwa poa, lakini kitu kimoja tu ambacho kimenisababishia nitumie muda mwingi sana ni foleni ya kutoka pale Mpemba mpaka kuja kufika Tunduma. Nimechukua takribani masaa 2 kupita eneo lile. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Hapo ulikuwa na boda?
Hapo niko na pikipiki.
Sisi na gari tulitumia masaa 3.
Da, aisee, ni hatari sana.
Bwana, shukrani sana. Nataka tuangazie kwenye shughuli zako za muziki kama DJ. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo sana na mnapambana nazo?
Changamoto ya kwanza ambayo huwa tunakutana nayo na huwa tunapambana nayo, yani ni kufanya kazi na watu ambao, yani kwa kifupi naweza nikasema kwamba yani mtu anakuchukua ukafanya naye kazi, lakini mwisho wa siku maelezo aliyokupa wakati anakuja kukuomba ufanye naye kazi na vitu unavyokuja kukutana navyo wakati wa kazi ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo. Lakini vitu vingine ni vya kawaida. Umeona? Na changamoto nyingine ambayo naiona ni kubwa sana ni kutokana na kufanya kazi kwa, yani kwa mfano mimi na sound ya kwangu. Kwa hiyo nimeitwa kutoka Chunya mpaka hapa, 90% au 80% nimezoea kutumia sound ya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ninapokuja huku kama nilivyokuja hapa Sumbawanga, nimekuja kukutana na sound ambayo sijaizoea.
Hujaizoea.
Iko kidogo, sio kwamba iko loko sana, hapana. Ile isipokuwa yani iko tofauti, kiwango kimeshuka kidogo.
Viwango,
Kwa laiti kama ningelikuwa nimekutana na kiwango ambacho kinakuwa kiko vizuri, hata performance yangu mwenyewe nikiwa niko kazini itakuwa iko vizuri.
Okay.
Ndio, nafikiri ndio.
Chunya, mapokeo ya mziki yakoje? Kwa sababu kule ndo kwenye machimbo kweli kweli.
Mapokeo ya mziki, tunashukuru Mungu. Kipindi cha nyuma mapokeo hayakuwa hivi. Mapokeo yalikuwa madogo sana. Lakini kwa sasa hivi mapokeo yamekuwa makubwa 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 kiasi kwamba sasa kila mmoja sasa hivi akiwa na sherehe yoyote ile lazima aweke mziki.
Okay.
Kwa hiyo nahisi tunashukuru sana kwa sababu watu wanafunguka kila kukicha, watu wanafunguka kwamba wanataka kufanya shughuli lazima wakodi mziki.
Okay.
Mtu kuna chochote ambacho kinahusiana na mziki lazima mtu afanye mziki.
Okay. Na leo unatuahidi nini sasa? Leo tuko kwenye happy birthday ya Elizabeth.
Kwanza mimi nimshukuru sana Eliza kwa sababu bila Eliza hata hii Sumbawanga mimi nisingeifahamu.
Okay, ulikuwa hujawahi kufika.
Yaani nilikuwa sijawahi kufika kabisa.
Okay.
Na vile vile yani amenipa shavu sana. Lakini mimi cha kuahidi siku ya leo, aisee, kama kuna mtu yuko mbali, yeye ajaribu kusogea tu kwa sababu nimejipanga.
Umejipanga.
Na ninajua nini nafanya.
Ngoma baada ya ngoma.
Yaani ni ngoma juu ya ngoma na burudani juu ya burudani.
Okay.
Kwa hiyo yani sina kingine, yani zaidi ni kazi tu.
Ni kazi tu.
Yani hapa ni kazi kazi.
Bwana, kwenye maisha yako ulishawahi kusikia Asili Yetu TV?
Hii niliwahi kuisikia, lakini sikubahatika kukutana nayo.
Okay.
Niliwahi kuisikia.
Na leo unajisikiaje kwenye mic ya Asili Yetu TV live?
Yani kwanza najisikia raha. Najisikia raha. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja kwamba yani kinachonifanya nijisikie raha, hii itakuwa ni mara yangu ya pili kama sio ya tatu kuwa live kwenye TV. Kwa hiyo huko kwingine ni sahihi nilikuwa live, lakini hii imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti kabisa.
Unadhani kwa nini imekuwa tofauti?
Mimi nafikiri cha kwanza nimekutana na mtu ambaye ana experience na hii kazi. Manake kile anachokifanya nina imani nacho kutokana na muda tulioonana na sehemu tuliokutana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay, bwana, tukumbushe tena jina kwa mara nyingine.
Bwana, mimi naitwa Mbenja Music Entertainment. Natokea pale Chunya, katika eneo letu la Twiga.
Twiga. Siku moja tutafika huko.
Karibu sana.
Tuna sound kabisa au?
Sound ipo.
Ipo ya kutosha.
Okay. Sound ipo ya kutosha. Kwa hiyo ukifika Chunya, wewe amini kwamba unaonana na Mbenja Music Entertainment kwa ajili ya shughuli yako yoyote.
Okay.
Lakini pia so hivyo tu. Pia tunapiga picha. Kwa tukiwa kwenye matukio tunapiga picha.
Okay.
Hiyo ni Mbenja Photo Studio.
Okay.
Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana na asante kwa kufahamiana kutoka kule Chunya. Tuna imani tayari familia imeongezeka bwana.
Mimi nashukuru sana na ninachokiomba tusiishie hapa.
Okay.
Tuendelee kufanya kazi pamoja na nikukaribisha sana Chunya.
Amina, hilo limeisha. Sisi popote pale huwa tunafika.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Na sasa hivi tuko Sumbawanga na mshikaji wetu ametoka Chunya mpaka Sumbawanga, pana urefu sana, lakini na Asili Yetu TV kutoka kilomita za kutosha kutoka Njombe mpaka Sumbawanga sio za kitoto, lakini tumeweza kufika hapa. Lengo tunakukutanisha wewe mdau wetu na wadau mbalimbali ambao mtakuwa mnapata connection ya kuweza kupiga story, lakini pia kufahamiana kwenye majukumu pia ya kikazi. Nikutakia kila laheri na wakati mwingine. Nikukumbushe tu naitwa Uncle G. Hivi bado mwendelezo na matukio mbalimbali ambayo tunazidi kukujuza kutoka Sumbawanga. Na sasa hivi bwana, tuko na mwenyeji ambaye yeye ndo ametupa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunalala sehemu salama na salimini. Sasa mimi sitakutajia panaitwaje, yeye ndo atajitambulisha afu atatuambia inaitwaje. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Harakati umepoa sana baba mzazi?
Zinaenda kabisa. Zinaenda harakati.
Zinaenda.
Sawa.
Bwana, watu wanatamani kufahamu naitwa nani?
Naitwa Boniface Hamis Nyapeni.
Okay. Bwana, hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Kalobe Lodge.
Kalobe nini?
Kalobe Lodge.
Lodge.
Yeah.
Okay. Wewe unahusika kama nani yani, tuambie.
Hapa nahusika kama meneja mwenyewe mkuu.
Okay, meneja mkuu.
Ndio.
Okay, bwana, leo kwenye happy birthday ya dada Eliza inakuwaje kwanza? Wewe kama wewe umejipangaje? Manager, kwa sababu tunajua manager ni mtu mzito, huwezi kupewa manager kama sio mtu mzito.
Kwa cha kwanza taarifa nilikuwa sina, ndio saizi hapa ndio naona mpo kwenye maandalizi. Ila kikubwa
Tutawasili?
tutajua baadaye.
Tutajua baadaye.
Yeah.
Bwana, hapa tu umesema inaitwaje?
Inaitwa Kalobe Lodge.
Kalobe Lodge.
Ndio.
Okay. Tuambie, kuna siku yoyote umewahi kupokea mteja afu ikawa ni kero sana?
Amna, kwa wasema kwa wateja ni kawaida. Kikubwa sisi ambao tunapokea na kwa tuwe wavumilivu yani.
Wavumilivu.
Ndio.
Okay. Na harakati za biashara kama hizi kwa maeneo ambayo yapo, wewe binafsi unayaonaje?
Harakati za biashara ndio hivyo yani, ndio mwingine zinakuwa zinaenda, muda mwingine mambo hayaendi vizuri. Kwa ni siku na siku ndio unajua kwa leo hivi safi, kama siku nyingine ndio hivyo yani.
Na watu wanaolala kwenye gesti hii mnategemea wageni au inakuwaje?
Sasa naotegemea ni wageni yani.
Ambao wanakuja kwa ajili ya shughuli gani?
Kwa ajili ya shughuli za mavuno.
Okay.
Nyingine kwa shughuli za biashara za hapa na pale.
Okay.
Ndio.
Na ni mavuno gani ambayo yanapatikana huku na biashara gani ambazo watu wanakuja kuzifata wageni?
Na sana biashara ni mahindi na karanga. Ndio kama hivyo yani. Maharage.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi nataka umpe ujumbe dada Eliza siku ya leo ambayo ndio siku yake ya happy birthday.
Ndio. Cha kwanza namtakia birthday njema. Afu nampongeza kwa kufikisha miaka sijui mingapi, yani hapo sijajua ni miaka mingapi, Lakini ndio hicho, nampongeza, namtakia birthday njema.
Atatutajia baadaye. Okay.
Ndio.
Bana, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Asante, tumelala sehemu iliyo salama kabisa. Tuna imani hata wengine pia wanaopita kwenye njia hii ya ni sehemu gani, Lwasho?
Lwasho.
Wasisahau kuja kulala hapa sehemu ambayo ina mazingira mazuri. Bana, mimi nikutakia asubuhi njema.
Haya, nashukuru nawe pia mimi.
Yeah.